Dokta, kwa kumalizia tu labda moja ya matukio ambayo yametokea ndani ya wiki iliyopita ni ili sakata la wabunge 19 waliokuwa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tuliona juzi Baraza Kuu limeamua kwamba liwavue uongozi wao ambao walikuwa ni viongozi, lakini na wanachama wao wale wabunge 19. Na hii kwa katiba yetu ina maana hawapaswi kuingia bungeni, kwa sababu ukiwa bungeni unapaswa kuwa ni mbunge unayewakilisha kupitia chama fulani, kwa sababu bado hatujawa na wabunge ambao hawana chama, wabunge binafsi, hiyo hatuna. Lakini tumeona waliingia bungeni tu kesho yake, na baada ya siku mbili tatu tukasikia kauli ya spika kwamba wataendelea kuhudhuria vikao vya bunge huku wakisubiria kauli kutoka mahakamani au maamuzi ya mahakama. Kwa tafakuri zako Tunduizi, na najua umelifuatilia hili sakata kwa muda mrefu, unalijua kwa kina, unafikiri nini ambacho kilipaswa kufanyika, ama kwa ushauri wako nini ambacho unaweza ukazungumza kama mwalimu, na kama mada inavyosema tunazungumzia kwa kutumia tafakuri
Kwa utundu.
za utundu?
Mimi nafikiri hii ndugu mtangazaji, tungeliwekea tafakuri tunduizi za kina wiki inayofuata hii, kwa sababu tutakuwa tumeshaona mambo yani mambo yameendaje.
Hii haitoshi.
Ila unaweza ukasema kitu kimoja kinachooana na nilichokuwa nazungumza. Bunge la Jamhuri ya Muungano lingekuwa ni bunge la shirikisho, wangekuwa tuna wabunge nini? Wabunge 70 wanaotoka kwenye majimbo, lakini 50 wanatoka bara na 20 wanatoka Zanzibar na 5 ni viti maalum vya watu wenye kuishi na ulemavu, wenye mahitaji maalum, na wale wangechaguana wenyewe, na hivyo haitahusisha wao, wangewekeana taratibu za kuchaguana wenyewe.
Kwenye bara Zanzibar, wenye mahitaji maalum.
Hakuna viti vya kuteuliwa na chama. Unachaguliwa na watu, si ndio bana? Na ile rasimu ilikuwa vile vile inazungumzia juu ya wagombea binafsi, si ndio bana? Au wanaita wagombea huru, na hata ukigombea kwa chama lakini unakuwa ni mbunge huru. Ukihama, ukifukuzwa chama bado unabaki na kiti chako, kwa sababu hiki chako kimetokana na kuchaguliwa. Lakini kwenye bunge, kwenye mapendekezo ya Jaji Warioba, Tanganyika itagawanywa majimbo 25, Zanzibar itagawanywa majimbo 10. Kila jimbo litakuwa na wagombea wawili wanaochaguliwa wakati ule ule, mwanamke na mwanamume. Biashara, ubabaishaji wa viti maalum ungetoka, si ndio bana?
Imekwisha.
Kwa sababu hawa kitu wanachokionyesha ni kwamba yani wamesaidia kuonyesha yani mapungufu, yani sisi kwenye Kiingereza unaita absurdity, yani kichekesho. Yani eti hawa, yani eti ni viti maalum vya CHADEMA, lakini wao hawatoki CHADEMA. Sasa hii ni biashara gani? Yani ni viti maalum vilivyopewa CHADEMA. CHADEMA imewakataa tena, imesema sisi hatupeleki watu. Sasa wao wako bungeni kufanya nini? Serikali kwa sababu yenyewe inataka kuweko kuna kwa mfano uwenyekiti wa kamati ya hiyo kamati ya fedha za serikali, public finance, si ndio bana? Si ndio bana? Okay? Lazima iwe ya chama cha upinzani, si ndio bana? Okay, kwa kanuni walizo nazo, si ndio bana? Chama kikuu cha upinzani, si ndio bana? Okay? Kamati ile inayoshughulika na local government lazima iwe ni iwe na zile ndio kamati ile moja ilikuwa ya Zitto zamani, moja ilikuwa ya mzee Slaa. Unanielewa? Ndio ziliibua madudu mengi tu enzi hizo. Si ndio bana? Okay? Sasa kusudi kuzuga duniani kwamba bado chama cha CHADEMA bado ni chama kikuu cha upinzani, huku nataka kukiua. Huku unagundua kwamba yani kisipokuwepo hawa wengine, huyu ana sijui viti 5 na CHADEMA kilichopenyeza kwa amri yako wewe ni kimoja. Kwa hiyo isinge, yani hiyo kamati ingeundwaje? Na serikali inaogopa hilo. Hivi wakiondoka wote wa CHADEMA na CHADEMA isipeleke wengine, itakuwaje? Ni mgogoro wa kibunge, kwa sababu itakuwa inaonekana wazi ni bunge la chama kimoja moja kwa moja. Lakini hivi sasa hivi ni bunge la chama vingi.
Yaani hawa walishafukuzwa tangu mwaka jana Novemba na kamati kuu. Baraza kuu limeridhia kufukuzwa kwao. Waliomba, walipiga rufaa, rufaa yao imepigwa chini, imekataliwa. Na walikuwa pale, mimi nilikuweko kwenye ukumbi, nilikuwa pale kama mdhamini, nilikuwa nimekaa pale, sina kula, sina nini, niko tu naangalia, kwa sababu ndio mimi ndio nimeshtakiwa, wao wameshtaki wadhamini, ndio mimi hapa. Kwa sababu ndio rasilimali za chama ni wadhamini, ni watu ambao mmeteuliwa, sio bana, mnateuliwa na baraza kuu, kama kitu kuu baraza kuu linaidhinisha, then mnakuwa pale. Lakini nyie sio wanasiasa, nyie ni watu wa kufuatilia rasilimali za chama, uwepo wa chama kama legal entity, si ndio bana? Okay, na ndio mnashtakiwa, si ndio bana? Okay, ndivyo ilivyo kwa mashirika mengi, si ndio bana, yanayokuwa na board of trustees. Lakini ninachosema ni kwamba mimi nilikuwepo pale kama shahidi. Mbowe yani alikuja mmoja mmoja na anakiri kwamba hii ndio rufaa yangu mliosoma, hamna shida, mmoja mmoja. Yaani watu walikaa mle ndani zaidi ya saa 4 kwa ajenda moja mpaka saa 7:30 kwa sababu yao, kusudi mambo yafanywe. Yani wali bend over backwards kuwa correct, si ndio bana? Okay, waliwahoji wa baraza la nani wale wa baraza la nini, baraza kuu, kwamba kura itakuwa ya siri au ya wazi. Na ukiangalia logic ni kwamba unaweka ya siri kama yani atakayechaguliwa anaweza ikaleta mgawanyiko kati yenu, kwa sababu yani atachaguliwa mmoja wenu, mlikuwa wote mnashindana. Sasa akipata mmoja yani itaonekana kwamba yani ulikuwa unamuona mwingine hana uwezo, si ndio bana? Lakini hii ilikuwa ni issue ya wazi tu, yani kwamba yani je, anafaa tuwasamee au tusiwasamee? Sasa wewe unataka kuficha nini? Kama unataka kuficha nini? Kwa sababu ilikuwa imekuweko tuhuma kwamba yani
Mlifanya mchakato wa wazi, lakini Mheshimiwa Halima Mdee akasema kilichofanyika mle ndani ni uhuni. Unafikiri kwa nini alisema ni uhuni?
sawa, hiyo ni haki yake kutumia lugha yote. Mimi nazungumza kilichotokea, ndio hicho ninachozungumza.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kama huo ndio uhuni, mimi sijui, si ndio bana? Okay, kwa sababu kama hiyo ni uhuni, maana yake ni kwamba yani naona watu wengi wanaochaguliwa kwa kura za wazi wote ni uhuni.
Mm.
Lakini mimi nilifikiri kwamba kura kuwa ya siri lazima iwe na sababu, iwe na hoja, sio bana?
Mm.
Hivi yani kama watu wanahisi kwamba kuna hao wamesambaza hela za kuwanunua watu, wewe na watu walikuwa wanatumiana wenyewe kwa wenyewe kwenye baraza, kuna watu wamepata hela humu, watu wanasema hakuna jamani, okay basi tupige kura ya wazi. Na kuna watu na Mbowe alisisitiza tena mwishowe akama kuna mtu alizungumza jua wewe Halima nilikutafutia kazi tena ya mahela mengi kuliko hata ya ubunge, sio bana? Milioni 30 na ngapi sijui kwa mwezi, utaipata wapi hapa Tanzania, hata Kenya au South Africa? Anasema ni sema hapa hapa kama nakusingizia. Akasema wewe tu niliwaita mkaja hata na gerezani wakati niko gerezani, na wewe na nani na Bulaya, mseme hapa hapa kama mimi nawasingizia. Nikasema kilichowapata ni nini? Huu ubunge hauna maana. Hii hadhi mliojenga kwenye nchi, legacy mliotengeneza kwenye nchi, hadhi mliokuwa mmejitengenezea, ndio maana mnaendelea kujivalisha magwanda ya CHADEMA. Huku nasema CHADEMA kuna uhuni, huku nasema yani mimi ni CHADEMA. Sasa yani hilo amua kimoja, amua kimoja. Na ukishaamua, kama wewe ni mtu ambaye unajiheshimu, yani huna haja hata kungojea yani malumbano, yani unaondoka yani. Lakini nakueleza ni kwa sababu gani? Kuna kipato tena kikubwa cha kutisha kinachotokana na ubunge. Mimi mapendekezo yangu ya tafakuri tunduizi yangu, ubunge usiendamane na mshahara wowote.
Mm.
Na pili, ubunge wa Jamhuri ya Muungano uwe ni siku chache za kukutana. Kwa hiyo hata na hiyo portion ni kwa siku chache, kwa sababu inashughulika na vitu 7. Ya Zanzibar hivyo hivyo ni siku chache, kwa sababu inashughulika na watu milioni 2, si ndio bana? Ya Tanganyika na yenyewe isiwe kubwa, ni watu 70, na sio lazima mambo yote yashughulikiwe kwenye ngazi ya Tanganyika, kwenye bunge la Tanganyika, hapana, kwa sababu tunagatua tena, tunaweka kwenye kanda. Mambo mengi yatafanywa kwenye, kwa hiyo watakao kukutana hapa kwenye ngazi ya Tanganyika, vitu vya kuoanisha, barabara za kuoanisha, sijui mambo ya ndege na nini na nini, na wenyewe watakaa kipindi kifupi wamemaliza, kwa sababu hawashughuliki na mambo yote. Mambo mengine yatafanyika huko chini. Kwa hiyo vikao hivyo vya maamuzi vya watu waliochaguliwa vitakuwa ni vya watu wanaokaa muda mfupi.
Na ukikaa muda mfupi gharama imeshuka. Lakini vile vile watajuana vizuri, si ndio bana? Sasa hii yenyewe hii sakata lenyewe hili inakuonyesha kwamba yani kumbe yani wao wameshakubali kwamba wao hawawakilishi Chadema. Kwa hiyo bungeni mnakwenda kuwakilisha nini? Yani kwa sababu kuna hela eti yani kipato changu sasa. Wewe hii kipato ni chako. Yani kumbe kuenda bungeni ni biashara. Futa nani hiyo mshahara wa wabunge. Alafu utaona kama yani tena wangeshaondoka zamani. Mimi najitolea hapa kwenda bungeni kuwawakilisha, alafu mnaniletea nani jeuri. Wangeondoka wenyewe zamani bila hata kungoja. Lakini kwa sababu kuna milioni sijui 11 na kiinua mgongo cha milioni 200 ambayo mimi sijazipata licha kwamba nimefanya chuo kikuu cha Dar es Salaam miaka zaidi ya 30.
Cha milioni 240.
Kiinua mgongo changu hakikuwa zaidi ya milioni kama 40. Hebu fikiria. Nchi ya namna hiyo inaweza kuwa na maendeleo?
Na bado haukipati kwa wakati.
Na hiyo nchi inaweza kupata maendeleo? Yaani wewe unatoa hela nyingi kwa wanasiasa, ndio unatengeneza umamuluki wa aina hii. Unatengeneza watu ambao hawana conscience. Hivi ni daktari gani analipwa hela yote hiyo wakati wa kustaafu? Madaktari bingwa wanalipwa hiyo hela? Wanaotengeneza madaraja wanalipwa hiyo, mainjinia wanaofanya kazi ya nani, wataalamu wa kutengeneza maji, yani haya nani mabomba ya maji nini, wanalipwa hiyo hela? Yaani hii nchi tunalipa mwanasiasa kukaa mahali, tena wakati mwingine unawaona wanasinzia tu, wengine hawana hata, yani wamepelekwa tu, si ndio bana, wametangaza tu kwamba yeye ameshinda wakati hajashinda, si ndio bana, okay. Lakini hata na wale wanashinda, wale wanaoshinda ni kweli wanafanya kazi ngumu, wanafanya kazi nzuri, lakini kwamba yani hiyo kazi sio lazima waifanye, wangeweza kashughulika. Yani ukigatua mamlaka, kila mtu atakuwa na mambo machache ya kushughulika naye kwenye ngazi yake. Serikali ya Tanganyika itashughulika na mambo yanayojumulisha mambo ya Tanganyika kwa ujumla, lakini kutakuwa kwa mambo ya kanda ya ziwa ataisha huko huko kanda ya ziwa, mambo ya kanda ya Nyasa yataishia huko huko, na mambo ya kijiji yataishia huko huko, mambo ya tarafa yataishia huko huko. Kwa hiyo watu wanaokaa ngazi yoyote ya uwakilishi kutoa maamuzi juu ya kuchangia maendeleo na kusimamia watendaji ambao tutakuwa tumewachagua na kuwalipa vizuri. Sisi nchi hii hatulipi watendaji vizuri. Kwa nini mkurugenzi wa maendeleo wa wilaya asilipwe mamilioni ya hela? Hiyo hela yote wanaopewa wabunge, yani si wangepewa wakurugenzi wa maendeleo?